Mazoezi yote ya mji wa Nguruka ukifuatilia mpaka waganga wa tiba asilia
Ndio.
na kupokea ushauri. Moja ya mambo unatakiwa kuzingatia, waganga wa jadi nao mnatakiwa kutengeneza ustaarabu. Mtu akikuletea mgonjwa kwake, kaja na mwanamke wake amemleta kwako, anakuamini wewe kama daktari wa tiba asilia, utamtibu mke wake kwa wema bila kumtamani. Usitamani mke wa mwenzio, lakini akifika kwako ukamtamani, mnaharibu kalama ya uganga wenu na nafasi ambayo Mwenyezi Mungu amewapa ya kutambua miti. Nina malalamiko mengi ya waganga wa tiba asilia kuwa wanatembea na wake za watu, na baadhi ya watu tutawaonya, na mkiendelea hivyo, tunajua matambiko na miko, tutamuomba Mungu anayetusikiliza, Mwami Nyakumva Nyakubaho, tutaua dawa yako tukikubaini, tutakuombea hapa na dua na lana. Dawa utakayowapa watu utakuwa unawapa unga usiofanya kazi. Kaa chini pale. Asante. Basi tumuombe mwenyekiti wa kamati kwa upekee kabisa, ameteuliwa Wile Mtula. Sasa we ni mnene kama mimi, usimame hapo kidogo.
Asante sana,
Mwenyekiti, vua kofia wakuone.
asante sana Mwami Kidudu. Mimi kwa niaba ya mwenyekiti na wenzangu ambao maskani yetu sisi Watwale, Wami ambao mmehudhuria kwenye hafla hii, maskani yetu sisi ni chini ya miti hiyo. Tuwaombe sana baraka zenu mlizokuja nazo katika mji huu, pia mtuachie sehemu ya hizo nguvu ambazo Mwenyezi Mungu amewajalia, ili hiyo miti iendelee kufanya baraka na mambo mengine makubwa zaidi ya haya. Utulivu na heshima mnayoiona katika shughuli yenu, sisi ndio tumeasisi hiyo shughuli. Kwa hiyo tunapomuomba Mwenyezi Mungu nanyi tupate baraka zenu Wami na Wateko, ni jambo ambalo jamii imefarijika. Tunaamini kila aliyehudhuria kwenye shughuli hii ametoka ameshiba, na hata ambaye hajashiba tuna sufuria 10 za ubwabwa pale zimebaki. Kwa hiyo tunajipongeza sana kwa namna ambavyo tumesimamia shughuli yenu, lakini sisi kama wanajamii wa Nguruka tunafurahia sana kuona Mwenyezi Mungu bado anabariki kile ambacho tunakusudia. Tumekusudia na tuliutangazia umma huu wa Nguruka kwamba sisi wana maskani ya ile miti tutahakikisha kila jambo linalokuja chini ya miti ile kulisimamia kwa uadilifu, kwa uaminifu na kuhakikisha linakuwa jambo bora na linaongokewa. Lakini Mwami, tunaomba Mwami Kidudu na Wami hao walioko hapo mtufikishie salamu zetu kwa Mwami Hangaya kwamba Nguruka tuko pamoja naye na tunaamini mwaka 2025 hii jamii yote ya Nguruka kula zote ni kwa Mama Samia. Mama Samia hapa juzi ametoka waziri mkuu, amefanya mambo makubwa, ametupa milioni 500 kwa ajili ya ujenzi wa kile kituo cha afya. Kwa hiyo pamoja na kufanya baraka zenu, dua mtakazoomba kwenye huu mji ni matokeo makubwa ambayo tunayaona. Mama Samia hatuna cha kumlipa. Mwami Hangaya tuko pamoja naye. Lakini pia Wami, shughuli hizi mnazoona tunasimama tunasema tumezisimamia na tumeziasisi kwa kiasi hiki, kuna watu ambao wamepewa mamlaka na Mheshimiwa Rais, kuna wateule wa Mheshimiwa Rais. Sisi tulipofikishiwa hili jambo chini ya miti ile, tukasema hapana, sehemu ya hiyo posho ambayo mnapewa na Mheshimiwa Rais Tunaomba na sisi turudie ili iweze kushirikisha jambo la msingi la kijamii. Kuna wami wanakuja kufanya shughuli zao, wanakuja kubariki jambo katika huu mji. Kwa hiyo mfikishie salamu katibu Mama Samia. Kuna viongozi ambao haitakuwa vizuri kuwataja hapa hadharani, ila baadaye tutakupa majina yao, ikiwezekana awapandishe vyeo zaidi na zaidi, wawe na kiasi kikubwa ambacho wakati mwingine mwaka kesho tukikutana hapa wanaweza wakalifanya jambo hili likawa kubwa kabisa.
Asante mwenyekiti.
Mwami Kidudu ananiambia ni wataje wateuliwa wa Mheshimiwa Rais. Wateuliwa wa Mheshimiwa Rais waliochangia kwenye shughuli hii, kuna Mheshimiwa David Zakaria Kafulila. Mwami anasema tusichangie kiasi cha fedha. Kuna Mheshimiwa Jomari Satura, ni mkurugenzi wa jiji la Dar es Salaam, mahali unapotoka Mwami Fadhili. Ukifika mpe salamu zake na mwambie salamu zako nimezikuta Nguruka. Viongozi wetu wa chama ambacho kimeunda hii serikali nao pia hawakubaki nyuma, wamechangia katika jambo hili. Muda anasema kwamba hautoshi, lakini ndugu zangu wa Nguruka, kuna kijana wetu Januari Kizito amekuwa mzalendo wa kweli, ameshirikiana na Wami katika jambo hili. Kijana wetu Bwana Sabuli naye amechangia kwa jambo hili. Lakini baraka za pekee pia Wami, tuna wawakilishi wa wananchi. Kuna mwenyekiti wetu wa kijiji kimoja hapa jirani anaitwa Juma Gwimo, amechangia kwenye jambo hili. Mheshimiwa diwani anayehusika kwenye kata hii ya Nguruka anaitwa Dickson Gube, ameshirikiana nanyi katika jambo hili. Lakini amani, upendo na utulivu mnaouona kwenye huu mji toka mmefika Wami wageni, hamkupigwa jiwe wala hamkumwagiwa maji. Lakini hata huko Magesti tulipowalaza hakuna aliyeibiwa kanda mbili wala kofia ya uchifu. Hiyo jambo linasababishwa na Afande Masawe aliyekaa pale pembeni yenu. Tuwaombe baraka zenu pia, atoke hapa na cheo kikubwa zaidi hicho alichonacho. Mwami anasema asante, tunawashukuru sana.
Piga makofi kwa kamati. Hebu mpe pale maiki mzee Masawe asalimie tu hivi, azungumze. Watu hawajamuona, wengine hawamfahamu. Wewe ukimuona panya analinga mbele ya paka ujue shimo liko karibu.
Nguruka oye! Nguruka safi! Usalama upo? Mpo poa? Mheshimiwa Mfalme, machifu wote, watemi wote, Chifu Kidudu, Chifu Kinyeme, mimi nimekuja hapa kwa jambo moja sana kubwa kabisa kabisa. Tamasha hili la machifu, watemi na mambo ya kale limeanza tangu tarehe 23 na leo na mimi nalihitimisha. Nimekuja kuwapongeza wananguruka wote mlioshiriki tamasha hili kwa utulivu mliouonyesha, kwa amani mlioionyesha mpaka leo mnahitimisha jambo lenu. Hili jambo la kushukuru sana. Waheshimiwa wageni rasmi, huu ndio utamaduni wa Nguruka. Ni amani, amani tupu. Karibuni tena mshiriki matamasha yote mtakayoalikwa Nguruka, ndivyo tunavyoishi. Hakuna mkubwa, hakuna mdogo, hatukanyagani. Wakati tunajaa uwanja huu, lakini hakuna anayekanyagwa, hakuna anayevutwa shati. Tunaondoka, tunacheka, tunacheza muziki, tunaimba, tunaenda kulala salama. Karibuni sana. Mheshimiwa Chifu Kidudu, nashukuru nafasi ndogo iliyonipa.
Naam.
Tuna hamu kubwa kusikia wageni wetu kutoka mbali, nini wametuletea.
Sawa.
Wengine tumezoea kuona kwenye YouTube, leo tunaona live. Asante sana.
Sawa.
Nguruka wewe. Mimi naitwa Masawe, mkuu wa kituo cha polisi Nguruka kilichopo mita 10 kutoka hapa tulipo. Karibuni sana Nguruka.
Kwa nafasi niliyopewa na kwa safari iliyopo ya kuelekea Korea, nitaambatana na Mheshimiwa Kidudu na Mheshimiwa Mfalme. Hawa nawaongeza kwenye idadi ya watu ambao nategemea kwenda nao Korea. Kwa mwaliko nilio nao, tukiwa na Mfalme Dr. Fadhili, tutaelekea nao kwenda Korea kwa shughuli za kijamii. Asanteni sana na Mungu awabariki. Naomba kumuinua mgeni rasmi Dr. Mfalme Fadhili Kabujanja Ngundi kutoka himaya ya Nyarutambwe ndani ya mkoa wa Kigoma.
sehemu ya Manyovu. Karibu sana kiongozi, kwa heshima yako, asante sana. Karibu, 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 uzungukie hadhira upate nafasi ya kunyosha viungo kwa ajili ya kusalimiana na kutoa yaliyo ulionayo kwenye jamii ya Nguruka.
Bendi, tupe mziki tumshindikize.
Sasa hatua inayofuata ni Mfalme Fadhili ambaye ndio mgeni rasmi wa tamasha hili kupiga ngoma yetu ile maiki, kupiga ngoma yetu ya kimila. Atapiga mipigo mitano, mkono mmoja mitano, ngoma hii wami. Karibu.
Tutapiga ngoma hii ya Bwami kwa kila hadhi ya mtu aliye na hadhi ya kupiga ngoma. Karibu Kidudu.
Jamani, ngoma ikiwa inalia mnapiga makofi.
Kilia mara moja unapiga kofi moja. Sawa eh?
Rudini nyuma ya spika. Sio ukae hapo, rudini nyuma ya spika. Wameanza kukaa wakae usawa wa spika.
Tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Fadhaget. Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili wa The Fadhaget. Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Zanzibar, Unguja, Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.